Naye mwambie sina wa kutamba naye.
Unamsikia Alikiba?
Hapo kidogo kwenye ubunifu.
Ah, msikilize Alikiba.
Hapo kidogo kwenye ubunifu unaona bado kidogo. Wawili.
Umsikilize wa pili.
Wawili, wa pili.
Wewe msikilize, usio na haraka, msikilize. Unamsikia Alikiba kabisa. Yo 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 yo, it's a SK Boys in the building, baby.
Ni SK Boys, vijana wako tumerudi, vijana watulivu, vijana wapendwa, vijana wa Kitanzania ambao tunakuletea mambo moto moto kwenye YouTube channel yetu. Tunakuchambulia video za Kitanzania zinazo headline, zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Kaa tayari kwa mipasho mbalimbali hapo.
Msanii wa kwanza huyo.
Killy huyu.
Kiukweli mwambie silali tena, nanipa tabu kwake mi sina hali, mi nampenda yeye tu. Oh.
Kwanza kilichonifurahisha ladha ya mziki. Mtoto anatoni, yani anatoni ile. Unajua unapokuwa mwanamuziki au msanii, unatakiwa uwe ni kipaji special ambacho kinatoka ndani ya nini? Unajua kuna vipaji ambavyo ni vya kufosi na vipaji ambavyo ni lili. Yaani umepewa na Mwenyezi Mungu. Hebu msikilize dogo huyu hapa.
Nakubali. Nasikiza. Niko makini.
Kitu kimwana.
Wakulinga naye, mwambie sina wakulinga naye, mwambie sina wakutamba naye, mwambie sina wakulinga naye.
Kama gari mimi nimpatie, kama nyumba mimi nimpatie.
Ila upande mwingine mimi niongee tu ukweli ambao upo. Nafikiri wanazungumza watu wengi. Alikiba wa Cinderella ndio Alikiba wa Mwana Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Ndio Alikiba wa Seduce Me.
Ndio.
Ndio Alikiba wa Mwambie Sina wa leo.
Ndio.
Sasa unajua muziki huu bana unahitaji mabadiliko.
Ndio.
Msanii unatakiwa kuwa kinyonga kila muda.
Ndio.
Unatakiwa ni kuwa kinyonga, yani unabadilika badilika. Sasa leo hiyo uko unatuimbia tokea yani kila siku unatuletea chakula hicho hicho tunachoka. Wasanii wazuri wanaimba vizuri, msanii huyu wa kwanza ameimba vizuri, lakini mwisho siku anawaimbisha katika nani ile, yani hamna zile yale mabadiliko.
Yeah, of course ni mziki, labda huenda baadaye anaweza kufanya mabadiliko, lakini ladha ya nyimbo iko.
Sasa Alikiba ameanza kutoka mwaka gani?
Mimi ndio kwenye malijenda.
Sasa mpaka leo hajabadilika.
Unapozungumzia malijenda muziki yumo, hakosi yumo.
Sio mchezo nakwambia.
Lakini
Wewe sikiliza.
Kama gari mimi nimpatie, kama nyumba mimi nimpatie. Nenda mwambie mimi sina
hapa sasa ndo balaa. Baki dogo kaimba sauti kama ya baba yao Kiba. Unaona sasa? Kwa anataka kulisi au Kiba anataka kustafu muziki?
Tuangalie.
Maki wewe anapita mle mle anakopita kakake.
Ndio ujue sasa kwamba hawana ubunifu. Wewe unaimbaje sauti ya mtu?
Sasa hiyo sauti tayari ipo hiyo.
Ubunifu kidogo hapa.
No, lakini sio mbaya, huenda ndio toni yake hiyo moja kwa moja. Kwa hiyo tusi nani sana.
Hauwezi jua kutoka. Unajua hata mwanamke ukimwoa, ukiishi naye muda mrefu mnafanana mpaka sura.
Sura. Sasa sidamu
Sasa labda msanii alimweka siku nyingi, anaimba baba na mtoto naye anaigiliza hapo hapo, mwisho siku ndo vile.
Okay, ngoja tuendelee.
wakumpa siri zangu wanitunzie moyo. Tena mwambie mimi nipo hoi, mimi nampenda. Nimependa heshima, hatulia ni mweke ndani, kanichapa usinga, kanifunga mdomo siachami, ona napata shida moyo wayoyoma, mami yoyo, mami yoyo, yeah, yeah.
Nimpatie yeah. Unajua Kiba naye kwenye nyimbo za mapenzi ni sana chura tena kumrudisha kwenye maji. Anapenda sana. Aje kuimba hip hop.
Kio, msikie. Si Alikiba huyo? Unamsikia Alikiba?
Hapo kidogo kwenye ubunifu.
Msikilize Alikiba.
Hapo kidogo kwenye ubunifu unaona bado kidogo. Wawili.
Umsikilize wa pili.
Wawili, wa pili.
Wewe msikilize, usiwe na haraka, msikilize. Unamsikia Alikiba kabisa.
Kwangu ni danga che che, yani ni kwa pe che che alolo.
Wewe tuongee, unajua kabisa anaimba kama kaka yake. Yaani nyimbo nzima, ni ngoja kwanza.
Ujue nini? Ngoja basi. Ya sawa.
Nyimbo nzima, hii nyimbo nzima kama kaima, yani aliokuwa na ubunifu kidogo ni wa kwanza.
Ngoja basi sawa.
Lakini hao wengine nyimbo nzima kama ni Alikiba tukaimba Alikiba.
Wote wamefanya of course. Sasa ujue mimi nitakusemaje kwamba Abdukiba sasa huyu ni mwanya apenye moja kwa moja. Sasa amekaa kimya kwa muda mrefu sana.
Sasa kila siku yani Alikiba unajua kama chawa. Yaani chawa na yani okay, anaondoka na kaka yake, yani ananata kwenye mwili wa kaka yake. Anaanguka kaka yake.
Huyu hapo. Sasa mimi Abdukiba kwa ushauri tu, lakini sijui lifestyle yake ipoje.
Sasa nyimbo gani Abdukiba ishapitisha?
Basi ningemwomba hapa kwenye nani, kwa umwanzo alioanza huu. Kwa hii nyimbo alitoa hii hapa, atembee moja kwa moja.
Ni ngumu.
Asitupe ile ya kusikiliza, ujue Abdukiba wa nani wa mitego kipindi kile nyimbo yao ile, sio Abdukiba wa leo, Abdukiba wa juzi alimba na kina Nandi.
Ameimba imba.
Ameimba na watu wengi lakini amepoa poa. Yaani sisi mashabiki tunakosa ladha.
Sasa Alikiba siku akifa inakuwaje?
Tunawishi.
Huyo ndo.
Hebu msikilize kwanza. Bingwa masauti
Baadaye tutaonana baadaye,
wakutamba naye. Watu ambao tumepitia kwenye mapenzi lazima hizi nyimbo tuzipende, iwe isiwe. Wewe utabisha tu kwa nani yako, lakini moyoni unafurahi.
Kwani mimi si mapenzi mimi si nimepita pita humo.
Ndio usikilize.
Japo kwa sina umri mkubwa kwenye mapenzi.
Ndio usikilize.
Nyie si wazee wakongwe. Nyie si wazee bwana.
Kama gari mimi nimpatie, kama nyumba mimi nimpatie,
Babu, hii nyimbo umeitizama mpaka yote imeisha.
Nyimbo nzima ni Alikiba bwana. Mimi sina
Of course, mimi nyimbo nimeipenda, ni kwa maoni yangu ni nzuri.
ni nzuri mauzui, lakini mauzui hatujakataa mashairi kwamba sio mazuri, mashairi ni mazuri.
Ila ndio of course. Yeah.
Lakini sasa uimbaji wa msanii wa kwanza kidogo na utofauti, lakini msanii wa pili, wa tatu, wa ngapi sijui, wao wengine wote ni Alikiba mtupu Wewe ushakumsikia wapi msanii wa WCB anaimba kama Diamond?
Uimbaji wa pili, wa tatu. Yaani haja ndio hivyo.
Yaani kama atapita lakini atapita kidogo, lakini huyu sasa anapita verse zote.
Anasema ladha. Au Alikiba kaimba kaswida, Alikiba kaimba kaswida sana huyo.
Yaani
Make ladha hiyo ni ya kipekee hiyo.
kaswida kaimba.
Si unajua kwenye mambo ya mapenzi ukifungulia pale hata kama na bibi yako pale anasikiliza kwa feeling sana. Umeona eh?
Bibi yako yupi?
Sio bibi yako mza baba yako. Bibi yako anamaanisha mke wako wewe. Hey. Na mtazamaji, mtu anakuambia bibi yako, sio bibi yako wewe, mke wako. Hey. Drop comment yako hapo utuambie nani mkali kati ya wasanii watatu wa King Music.
Yupi mkali? Yupi kamkopi sana Alikiba? Tuambie tu, siogope.
Wewe unasema wasanii wa Alikiba wote wanaimba kama Alikiba. Mimi nasema sio kweli. Kwa upande wangu mimi. Labda niwachie mashabiki wanasemaje kuhusiana na ile. Drop comment yako hapo tupate maoni zaidi, tuzidi kuwachambulia vitu kede kede. Asante.